Moja kati ya mastaa ambao walikuwa na maduka, ukizungumzia mastaa ambao walikuwa na maduka, wanamiliki maduka, huwezi kuacha kumzungumzia Paula. Moja kati ya warembo ambao walikuwa na maduka ya nguo na viatu of course, na duka lake kama unakumbuka lilifunguliwa miezi kadhaa tu iliyopita kwa mbwembwe nyingi na interview kibao, promotions za kutosha kabisa kupitia Wasafi Media. So far duka hilo kwa sasa hivi limefungwa na haijulikani ni kitu gani ambacho kimesababisha duka hilo lifungwe, lakini wanazengo wanadai kwamba hilo duka limefilisika. Baada ya duka hilo kufungwa, nikupe story kidogo. Baada ya duka hilo kufungwa, ikaonekana gari aina ya Vanguard ambayo Paula amenunua, inasemekana amenunua shilingi milioni 45. Sasa haijulikani kama hilo duka ndo limefungwa watu wakaamua wakanunue Vanguard ama ni vipi, lakini watu wengine wakadai kwamba Harmonize alikuwa na hisa zake katika lile duka, na ndio maana baadaye sababu za kimikataba ikabidi duka lile lifungwe na kila mtu achukue chake atembee. Na kama ulisikiliza vizuri interviews ambazo alikuwa anazifanya Paula, anasema kwamba duka lile lilimgharimu zaidi ya shilingi milioni 500, lakini hizo zilikuwa ni mbwembwe tu na uhalisia hauko hivyo. Sidhani kama lile duka linafika hata milioni 60 na vitu vingine kama hivyo. So hii funga funga ya maduka imekuwa ni kubwa sana kwa mastaa, kutokana kwamba wengine si wafanya biashara, wanahitaji tu kuonekana kwamba nao wana maduka na wanafanya biashara mjini. So far imekuwa kama fashion. Tumemwona Wema Sepetu alifungua duka baadaye akalifunga. Tumemwona Aristote, mzee wa vikao, duka lake nalo limefungwa. Mastaa kibao wanafungua maduka wanafunga, wanafungua maduka wanafunga. Lakini Lulu Diva pia duka lake ambalo alikuwa anauza sijui bucha sijui nini, anasema amelihamisha, lakini taarifa zinasema kwamba hilo duka limefungwa. Kwa hiyo funga funga maduka imekuwa ni kubwa sana, na nikushirikishe tu mpenzi mtazamaji, uniambie ni kwa nini hizi biashara zimekuwa hazidumu, hasa hasa biashara za mastaa na vitu vingine kama hivyo. Hii ni Sponsor Updates. Bye bye.